Leo nimeshiriki kwenye zoezi hili, zoezi la msingi la katiba ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, la kushiriki kuchukua fomu, kujaza na kurejesha. Zoezi hili ni sehemu ya kazi ambazo zimefanyika ikiwa ni msingi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao nitashiriki. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi. Tumekuwa pamoja katika kipindi cha miaka 10 ambapo tumefanya kazi kubwa ya mapinduzi ya fikra kwa kufanya kazi kwa niaba ya wananchi, na tunaamini bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu ili kusudi kuendelea kuleta mabadiliko na maendeleo kwa wananchi wetu wa Rufiji. Imani nilionayo kwa kazi tulizokwisha zianza, nina imani kwamba basi wakati ukifika, sina hofu kwamba wananchi wa Rufiji wameona kazi kubwa iliyofanyika na wataendelea kuniamini ili kusudi niendelee kuwatumikia mimi nikiwa mtumishi wao ambaye nimekusudia na dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba nawatumikia na kuwaletea maendeleo wananchi wote katika maeneo yote, kata zetu zote 13, kuendeleza mapinduzi ya fikra ambayo Warufiji waliyasubiri kwa miaka mingi. Kazi bado tunayo na imani nilionayo tutaweza kuleta mapinduzi ambayo pengine tuliyabakiza kwa sababu ya taratibu ambazo zimetufanya tuendelee kufanya kazi kuwatumikia wananchi wetu. Nichukue fursa hii kumshukuru kila mmoja. Niwashukuru Warufiji kwa kuniamini kwa kipindi chote cha miaka 10, lakini washukuru wale ambao michango yao leo hii nimefanikisha kupata fomu. Kila mmoja ameweza kuchangia, watu mbalimbali wamechangia. Lakini pia nimshukuru mzazi wangu. Miaka ya nyuma tuliongozana pamoja na mzee Alhaji Omar Mchengerwa pamoja na mama, lakini leo nimekuja na mama pekee kwa sababu mzee Mwenyezi Mungu amempenda zaidi akatangulia, lakini mama niko naye, amesema hawezi kubaki nyumbani, naye amekuja kushiriki nami katika kuchukua fomu hii. Basi na mimi nimshukuru sana kwa sababu baraka hizi ni baraka za wazazi.
Nakushukuru mtoto wangu kwa uongozi unaoongoza katika mji huu, na Mwenyezi Mungu atazidi kukupa nguvu.
Amin, amin.
Atakupa afya njema.
Amin.
Na utafanya kazi vizuri kupita iliyopita.
Amin, amin.
Yaani sasa ndio itazidi kwa nzuri.
Amin.
Mwenyezi Mungu akusaidie.
Amin, asante sana.